Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko ndani ya ardhi hii ya Kisese Sauna ndani ya wilaya ya Kondoa, na hapa nikiwa na miamba kweli kweli, nikiwa na watu wa makamati, na hapa nikiwa na mchambuzi katika alobobea kujua wale miamba iliyozaliwa pale Iraki pale. Naam. Katika miamba iliyozaliwa pale Iraki pale. Leo Sheikh Muhammad Hussein Ndoro tuko naye hapa katika ardhi ya Kisauna, na haya yote ni moja katika hamasa ya watu kuhamasika kuisoma Qur'ani. Tutapata hapa walau mukhtasar wa Qur'ani katika sauti tofauti tofauti, walau kwa dakika mbili mbili tuweze kutabaruk, na mwishoni tumwachie Sheikh Muhammad Hussein Ndoro atueleze miamba hii katika sauti hizi za makamati. Ndugu yangu, kwanza jitambulishe majina yako, alafu pili moja kwa moja twende kwa dakika mbili kuipiga hii Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Aba Talib ibn Eid ibn Zubair. Mimi nipo hapa Kisese, lakini kielimu nimetokea hapo Bambare Gayo kwa Sheikh Shairani ibn Mahmud ibn Abdullah.
Naam, naam.
Naam.
Twende kazi, twende kazi, dakika mbili.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna hadhihi tadhkiratun faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila.
Allah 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 Allah. Tayyib.
Wama tashauna illa an yashaa Allah.
Allah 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 Allah.
Wama tashauna illa an yashaa Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi.
Allah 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 Allah.
Wama tashauna illa an yasha Allah.
Tayyib, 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 tayyib.
Inna Allah kana aliman hakima. Sadaqallahu al-azim.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Mambo ni mazuri kweli kweli hapa kutoka katika ardhi hii ya Kisese Sauna. Hii ni Qur'ani iliyosomwa na mwamba kutoka hapa hapa. Aba Talib huu ni mwamba ambaye yuko katika ardhi ya Gayu pale, mashallah.
طيب.
Ni mwamba kweli kweli, tumemsikia hapa. Na hapa niamie kwa ndugu yangu Fadhilatu Sheikh, huu ni moja katika mafundi wa makamati.
Allah
Kwanza jina lake lenyewe anaitwa Aimma. Ya salam.
Allah Allah Allah.
Sasa tusikie, hivi ni vita kutoka katika ardhi ya KK. Mwamba huyu ambaye alobobea katika mambo ya makamati, na tutasikia ufundi wake hapa, maanake hatusemi bure bure tu, tunakwenda kwa ushahidi. Sheikh Aimma, kwanza jitambulishe kwa ukamilifu kwa majina yako. Kuna watu wengine hawajui jina baba yako la babu yako kadhalika hivi. Alafu twende kwa dakika 3 ama dakika 2 kuonyesha kwamba nilichokisema kiko sawa sawa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina kamili ni Aima Idi Aima, ni mzaliwa wa KK, kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam.
Ya salam, ya salam, ya salam. Do. Marhaba, marhaba. Tayib, tayib.
Naam, inshallah.
Dakika mbili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tayib, tayib.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا،
Allah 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 Allah. Tayib, tayib, tayib.
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا،
Tayib, tayib, tayib.
Sante, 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 sante. Allahu Akbar.
Tayib.
Allah.
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Tayib, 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 tayib.
طيب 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 طيب.
Allah.
طيب، شكرا.
شكرا.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا،
Tayib, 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 tayib.
Allahu Akbar.
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Allah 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 Allah.
صدق الله العظيم.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Bwana, nimesema hii ni miamba.
Allah Akbar.
Naamini kwamba sasa mpenzi mtazamaji, tunakwenda vizuri kabisa kuhakikisha jambo hili linakuwa mahala pake. Nimesema ni mwamba huyu. Bwana Sheikh Aima, Mungu akubariki sana. Umensomea kama vile ninavyosomaga mimi. Allah, no, sijaamua tu Sheikh. Sheikh Muhammad Ndoro, hebu tueleze kidogo hizi Qur'an zilizopigwa hivi. Unakumbuka wapi?
Allah Allah Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kiukweli bwana amenikumbusha pale Iraqi.
Allah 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 Allah.
Pale Iraqi kulikuwa na watu walipewa sauti nzuri mpaka wenyewe walijieleza. Kina Alqama bin Qais,
Ya salam.
الله الله يا سلام.
mwanafunzi wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil
صلى الله عليه وسلم.
Ya salam. Tayib, tayib, tayib.
الله الله الله
Ad-Duhaili Al-Makki Al-Muhajiri
Tayib, tayib, tayib.
الله
Al-Badri.
Tayib.
الله الله
Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alipotoka Madina mwaka wa 17 Hijiria, alipokwenda pale Iraqi akaanza kusomesha Qur'an Abdullah ibn Mas'ud.
Ya salam. Tayib, tayib.
الله
Katika wanafunzi wake wa mwanzo na waliokuwa wamepewa sauti nzuri ni Alqama ibn Qais. Mwenyewe alikuwa anasema kuntu rajula atani Allahu husna saut,
الله
Tayib, tayib.
mashaallah.
الله
Lakini wengine katika hao walikuwa wengi. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Abdurrahman Sulami, alikuwa mwambo kweli kweli, na huyo ndio alimtoa nguli wa Qur'ani pale Iraq. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Asim ibn Abi Najud, katika wale makuraa saba walioandaliwa na Ibn Mujahid, wale makuraa saba pale Iraq kulikuwa na miamba mitatu, lakini mmoja ni huyo Asim ibn Abi Najud, Asim ibn Bahdala.
الله
Allah, Allah.
Ukiangalia Qur'an, ukiangalia misahafu, misahafu hii ya kwetu hii,
Allah, Allah. Ya Allah, ya
utaiona imeandikwa biriwayat Hafs ana Asim.
الله
Huyu Hafs ni katika wanafunzi wa bwana mkubwa niliyomtaja.
الله
Akamtoa Hafs ibn Suleiman ibn al-Mughira, lakini mwalimu wake ni Asim ibn Abi Najudi, lakini mwalimu wa Asim ni Abu Abdurrahman Sulami, na ilikuwa akisoma Qur'an mwenyewe Abu Abdurrahman Sulami. Hebu inama nibusu kichwa bwana. Alikuwa anabusu vichwa vya wanafunzi wake wakisoma Qur'ani tamu nzuri kama hii. Mashaallah. Mwalimu, tusiende mbali sana, lakini bwana amenikumbusha Iraki kama nilivyoeleza, lakini ni kazi ambayo ilipelekwa na Abdullah ibn Mas'ud, na mwenyewe alitoa wanafunzi wengi wakiitwa Surjul Iraqi, taa za pale Iraki.
Mashaallah.
Asante. Ni jina aimma, lakini kwenye lugha ya Kiarabu hii ni jamu ya imamun.
Allah.
Imamu mmoja anaitwa imamu, wakiwa wengi aimma. Ajabu, mtu mmoja anaitwa aimma, maimamu. Allah kujalie utoe maimamu wengi. Nashukuru hapa tuko Kisese, sehemu inaitwa Sauna, lakini ni ndani ya wilaya ya Kondoa, ambayo sasa kazi iliyoachwa na Abdullah ibn Mas'ud inafanyika Kondoa kama tunavyoona. Alhamdulillah. Mwalimu kama hata mic, maana hapa utamu umezidi.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, hapa ndipo ambako ninapokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri. Naamini sasa hapa Qur'ani utaendelea kuienzi, Qur'ani utaendelea kuipenda, Qur'ani utaendelea kuisoma. Hawa wote hawa ni zao la Kondoa. Bwana, hii ni Kondoa. Njoo Kondoa ujionee vipaji vya kiasili. Bwana, ulikuwa na mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chumbi bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.